Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na Nandy. Billnass pamoja na Nandy. Hapa kuna video ambayo inaonyesha Billnass yuko anaongea na huyu Mchina huyu. Walikuwa sehemu moja hivi ya starehe. Naona hapa kuna ladies hapa kama zote. Nandy pia yupo kwa pembeni amekaa, au sio? Billnass yeye alikuwa amesimama anazungumza na huyu mwanamke. Sasa watu bwana wakasema kwamba angalia mpaka mwisho, alafu niambie ungelikuwa ni wewe ungefanyaje? Jamani, pole sana dada, kwamba pole sana pole, anasema kwamba poleni sana kwamba jamani poleni dada, wanaume ndo walivyo. Akaja akasema hapo ni club, kulikuwa na mziki hapo. Nenga alikuwa anaongea na mhudumu kwa sababu Nenga anajua Kichina. Hao ndo wahudumu. Sasa huruhusiwi kushika kalio, labda apende mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba sio Kichina ni kwamba sio Mchina ni Mvietnam huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba yeye mwenyewe anajua anafanya nini kwenye simu yake. Huyu akaja akasema kwamba tuanzie hapo, mbona kunong'onezana? Kwa sababu kwamba mziki mnene club watu huongea hivyo. Yakaja akasema kwamba it's impossible, I'm a millionaire and I don't know what to do with my money. Jamani, kwa sababu kwamba huyu ni mdoli Sofia, kwamba huyu ni mdori Sofia, sio mtu huyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo kuna kipi kibaya, ila bongo bwana, mna mambo sana ise. Sasa kama ni Bamed. Yakaja akasema pia kwamba naona umeamua utetee, kwa sababu kwamba mimi na wengine tunajua huu mchezo, hata siku hizi haitustui. Yakaja akasema pia kwamba huyo ni artificial intelligence jamani, kwa sababu kwamba Nandy wala hana hata habari na vile anamwamini mume wake, basi wala hata ashtuki. Kwa sababu kwamba kweli ukiolewa na msanii usidhani kama uko peke yako, hapana, sio kweli. Yakaja akasema jamani, kwani mwenye mume si yupo hapo? Sasa shida iko wapi? Ila wabongo. Kwa sababu kwamba unaweza kuta ni mhudumu, msikariri jamani. Yakaja akasema hao ni wahudumu bwana, acheni zenu jamani. Kwa sababu kwamba huyu ni mhudumu au kwani ni nani? Yakaja akasema kidogo tu wambea wampigie simu Nandy, kushtuka kumbe yupo. Yakaja akasema kwamba nyie kaa jamani, hamna dogo. Yakaja akasema kwamba kinyonge sana. Yakaja akasema kwamba God said to share, if you are very rich, with whom should I share? Sasa kwamba I have a lot of money. Yakaja akasema kwamba mhudumu huyu jamani, kwa sababu kwamba huyo ni mdori, kwa sababu kwamba kwa hiyo Nandy ana tengeneza fumanizi au? Yakaja akasema kwamba sasa asiagize kinywaji kusoma hamjui jamani, hata picha tu hamuoni. Yakaja akasema wapo kazini jamani, kwa sababu kwamba alivyomwacha rafiki yake na nona. Okay, yakaja akasema hilo ni robot tu halina shida. Kwa sababu kwamba Nandy mbona kama kanona. Kwa sababu kwamba ila Billnass bwana siku hizi kachachuka. Huyu akaja akasema pia kwamba unaangalia na mwanaume wako, je, ni mtu wa mademo? Lazima ushtuke, lakini kama unajua anapendaga anachekaga na wanawake tu alafu anapita hivi, wala hata ushtuki. Kwa sababu kwamba Nandy ukuja nikupe kipindi ujue ung'eng'e kweli sijapenda. Yakaja akasema acha uchochezi wewe, fanya mchezo na ngisi wewe nini? Kwa sababu kwamba uchonganishi tu, wenzio wanaishi kizungu hao. Kwa sababu kwamba kula chuma hicho. Kwa sababu kwamba kwani cha ajabu nini? Yakaja akasema pia kwamba unajua kuchonganisha watu. Yakaja akasema unachokuwaza ndicho kinachokuumiza manake. Yakaja akasema kwamba mlivyoje labda ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba hapo hamna lolote, Nenga hawezi fanya ujinga kama huo. Kwa sababu kwamba aruhusiwi kuongea hata na mdada au? Kasa kwamba ila bongo jamani, sasa hapo kwani shida iko wapi? Kwa sababu kwamba ila bongo nani kakwambia? Anasemaje huyo? Asa kwamba ila wabongo nani kamwambia anyoe, hajui kama Wachaga na hizo mambo ni different.
Huyu akaja akasema pia kwamba alikuwa anaagiza vinywaji jamani, kwa sababu kwamba kwani kwenye mwenye mume si yupo jamani, mbona unamsemea? Yakaja akasema kwamba acheni kukuza mambo jamani. Yakaja akasema kwamba kumbe Billnass anajua Kichina, mzee wa Mokoto. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba du tu dada twa huko tuzuri jamani, kwani huko tuna UTI sugu pia. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba hebu jamani, kwani kuna ubaya he? Huyu akaja akasema pia kwamba ni vile hamjui lugha inasumbua sana. Hapo alikuwa anajieleza mara mbili mbili. Yakaja akasema kwani hapo kuongea na demu mwingine cha ajabu nini jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba hasa pole ya nini? Kumbe mwenyewe yupo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kitu japo jamani, kwani asiongee na watu? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kamshika au anaongea naye tu? Mimi niko kama Nandy jamani. So huyu akaja akasema pia kwamba kwani kafanyaje jamani? Si kamwambia eti kamwambia chupi yako ni nzuri kwani dhambi? Huyu akaja akasema pia kwamba ila haya mambo jamani yanaumiza basi tu. Huyu akaja akasema mapenzi ya kisanii tuwaachie na vikenzo. Alafu au mnasemaje wadau kwenye comment? Huyu akaja akasema amini kabisa kwa sababu kwamba hawa huu muda ni wazungu mno. Kwamba hawana huu muda wale ni wazungu mno, kwa sababu kwamba kwa kweli. So anasema eti mapenzi ya kisanii ni vikenzo, Aika na Nahreel ndo wanaweza kuyaishi, lakini wengine lakini tunaona Nandy na Billnass wanaondoka, wanaenda, siku zinatembea na wako pamoja fresh kabisa.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.